Ikishatoka
Ukishatoka ndo unasaidia watu wengine.
tupa kwenye dustbin.
Hata siku ile nilikusikia ukisema kwamba unayo ambayo hauwezi kupata maambukizi tena.
Kwa hiyo
Mijagi kuitumia.
uje uitumie
Yaani ujiwekee kinga ya moja kwa moja.
kinga ya moja kwa moja. Na chai umekunywa mara ngapi?
Leo nimekunywa mara 5. Nimekunywa mara 5.
Tofauti ya ulivyokuwa unakunywa na hivi ni ipi?
Tofauti, naona kama nilikuwa sifuati masharti. Nilikuwa nakunywa ikiwa imepoa. Ujazo wa kikombe ambacho nilikuwa nakitumia na hiki ambacho kimepimwa leo viko tofauti sana. Kingine nilikuwa sifati muda exactly. Naweza kama ni saa 2 labda nikaanza mpaka saa 2 na robo bado sijainywa.
Na kipimo ambacho ulichopima wewe baada ya kunywa chai ni kipi? Kwenye simu unacho? Au simu zenyewe ndio hizo
Tunafuta. Hata ushapima, ushamaliza tu na kufuta.
unafuta? Nani mwingine? Mtoto si mtoto wako yuko shule, yuko wapi? Au yuko nyumbani?
Yuko shule, anarudi nyumbani.
Au anarudi nyumbani kesho kwa muda gani?
Anarudi nyumbani kwenye saa 12. Kwa hivyo inabidi vile vitu ambavyo sitaki aone, inabidi nivifute mapema.
Inabidi uvifute mapema.
Maana naye mpeku sana. Hiyo simu kama vile ni ya kwake. Vipimo nimetumia vipimo vingi. Nimetumia kile cha Korea ambacho kilinikatisha tamaa. Nikatumia kingine HIV Q nafikiri, kikawa kinaonyesha kimefuta. Ukaniambia kwamba niendelee kunywa dawa, ilikuwa ni baada ya siku moja. Lakini kile cha Korea kilionekana kama yani mstari ni mrefu kabisa, kwamba kama maambukizi bado yako kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa hiyo ulitumia vipimo viwili tu.
Vingi. Yeah.
Aina yani, aina ya vipimo.
Aina ya vipimo, nafikiri nimetumia kama aina ya vipimo vitatu. Nimetumia hiki cha hiki kinaitwa hiki nilichokipata kwako.
Vingine ndio ile unaomba hospitali, nesi nisaidie nipate, anakupatia, lakini ukipima hivyo ndio vinakuletea sasa mstari unakuwa bado uko strong.
Saa hizi saa 11 dakika 30. Turudie tena kupima saa 12 kamili.